Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu. Kwa majina inaitwa Bosco, niko Msumbiji, Maputo. Namshukuru Mungu kwa mambo makuu aliyonitendea. Nina wiki 3 hivi ambazo zimeishi, nilifuatilia maombezi yako, nikafuatilia watu ushuhuda waliokuwa wanashuhudia watu. Siku hiyo nimeingia Facebook nikaona maombezi yako, na huwa nafuatilia sana vipindi vyako. Sasa siku hiyo kuna binti mmoja alikuwa ametoka wapi kule Kilimanjaro, alikuwa anaumwa sijui roho ina uvimbe, akafuatilia audio, alienda YouTube ndio akafuatilia maombezi akapata kupona. Na mimi siku hiyo hiyo nilifuatilia maombezi, akafuatilia ule ushuhuda, kakuta kuna sehemu moja mlikuwa mnaombea watu kufunguliwa, kafuatilia pale. Nilikuwa nataka niende shuleni. Sasa moyo ukaniambia niombe pamoja na wewe ndo niende shuleni. Nilipoanza kuomba nikasikia moyo unaniambia nishike kichwani, kwa sababu nilikuwa nina tatizo la kusahau sana. Na tatizo hilo huwa nasahau sana kupita maelezo. Mimi naimba kwa yani, naimba kanisani. Huwa kuna kipindi nafika kipindi nikiwa naimba nasahau herufi ya mwisho wa wimbo, na nikiwa kanisani hiyo, yani hiyo inaniuma sana. Nikasikia niombe, nikapata nini, nikaona unafuu wa kutosahau. Ndio nikaomba, nikashika kichwa, nikakumbuka hata kama nina madonda ya tumbo. Kwa madonda ya tumbo nilikuwa nawashwa sana, ninakuwa nawashwa kupita maelezo, naumia sana. Hasa nilipoanza kuomba nikaanza kutapika, nikatapika, nikatapika mapofupofu, nikatapika hadi damu. Hiyo siku ikapita, na siku ya pili tena nilipoenda kupika mswaki tena nikatapika tena damu ambayo inanuka kabisa. Ninamshukuru Mungu, kuanzia siku hiyo hadi leo sijasikia tena madonda ya tumbo, kule kuwashwa, kule kusikia tumboni kama kuna moto, sijasikia tena. Na leo ninamshukuru Mungu kwa sababu Mungu anaendelea kunifungua fungua, hata kusahau sahau. Ninasikia ninaanza kukumbuka kumbuka, ninaanza kuwa na unafuu nafuu, kutosahau, siwasahau sana kama mbele kama nilikuwa nasahau sana. Na ninamshukuru Mungu kwa sababu Mungu ananitendea makuu, japokuwa nina matatizo mengi, na najua Mungu ndiye atakayeyafungua. Namshukuru Mungu kwa hayo, na Mungu akubariki, na Mungu aendelee kukupa mpaka mafuta yake, endelee kuwaombea watu nafunguliwa tukisikia mahubiri yako. Mungu awabariki.